Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha masuala ya wanawake. Kwa majina naitwa Betty Louis Bonzon na siko peke yangu, niko na wamama wenzangu watajitambulisha wakati wanapojadili mada. Napenda kutoa shukrani za pekee kwa wale ambao wanaangalia kipindi chetu kwa sababu bila nyinyi kipindi kisingeenda hewani. Asante kwa wale waliotuma meseji, kuna waliotuma meseji kutoka Singida, waliotuma meseji kutoka Mwanza, Dar es Salaam. Tunasema asante kwa meseji zenu, mmetusapoti. Kuna masuala ambayo mmetueleza, tutaenda kuyafanyia kazi. Kabla hatujaendelea na kipindi, nitamkaribisha dada yetu aweze kutusomea mada ya leo ambaye ni nzuri. Mkaribishe jirani, rafiki, mwambie kipindi kimeanza cha masuala ya wanawake. Karibu.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Happy Zinga na leo mada yetu tutajifunza kwa habari ya nafasi ya mwanamke katika familia. Kama mwanamke ana nafasi gani katika familia? Mwanamke asiposimama vizuri, nini kinatokea? Kwa hiyo ambaye unasikiliza, mwambie mwenzako tunamkaribisha. Ni kitu kizuri kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana. Lakini kabla tujaendelea, niwakaribishe wenzangu wajitambulishe. Karibu mama.
Asante sana dada Happy kwa mada yetu. Ni mada yetu inasema mwanamke ana nafasi gani katika familia. Mara nyingi mimi huwa napenda kusema mwanamke ni kama waziri mkuu kwenye familia, kwa sababu ndo anayeratibu shughuli zote za pale ndani. Baba anatafuta, lakini mama anaratibu shughuli zote. Kwa hiyo leo tutaenda kuona mwanamke asiposimama kwenye nafasi yake kuna madhara gani yanayotokea kwenye familia, upande wa watoto, upande wa familia nzima kwa ujumla, hata kwa jamii nzima. Tuone mama asiposimama kuna nini kinachotokea kwenye familia. Hebu nimkaribishe dada Dorothea, atajitambulisha alafu ataendelea na mada. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Dorothea Peter. Nimefurahi kukaribisha kwenye kipindi na wewe pia unatutazama, mtazamaji mwalike na mwenzio. Nikiingia kwenye mada moja kwa moja kwamba mwanamke ana nafasi gani katika familia. Ni kweli sio wote, baadhi yao. Kuna baadhi ya wanawake wanajitambua kwenye nafasi zao. Haijalishi uko kwenye ndoa, haijalishi hujaingia kwenye ndoa, haijalishi unakaa peke yako, lakini kuna nafasi ipo ambayo lazima uitambue, na tunatambua wanawake, lakini kutokana na makusudi tulizokuwa nazo tunajifanya, wengi wanasema tunajifanya kama hamnazo, lakini tunazo akili timamu na tunajitambua vizuri. Unaona, utakuta leo mama, sio baadhi yao, lakini wachache, utakuta leo mama yana familia yake ndani ya nyumba, sawa, madhaifu yapo ndani ya nyumba yakosekani. Inaweza ikawa upande wa familia, inaweza ikawa upande wa watoto, inaweza ikawa upande wa jamii tunaoishi nao pamoja. Unaona, yakatokea madhaifu. Sasa yale madhaifu, mwanamke usipokuwa na kifua au usipokuwa na kifua cha kubeba mambo, kuchukuliana, itakugharimu sana au itatugharimu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ikiwa kila jambo nataka uliweke moyoni, kila jambo ulitolee sababu, ni kweli, lakini kuna mambo mengine inabidi uyapuuzie, uyaache. Wewe angalia nini familia. Hayo maneno yapo kila siku hayaishi. Kuna wengi wamepoteza watoto kwa ajili ya maneno. Mtu kasikia tu maneno, watoto wake kawaacha nyumbani, anatelekeza watoto, anaondoka. Kisa labda sijui kaambiwa kutwa na nani, sijui anakunywa pombe, anaacha watoto. Unaacha nafasi yako hivi hivi. Kuna wengine sio maneno tu, wengine kwenye familia mambo tu madogo yakitokea, anaweza kukozana na baba, anaweza kukozana na mama, anaweza kukozana tena kwenye familia humo, watoto kwa watoto au wana ndugu, yamkini hata jirani, bila kupeleleza, bila kuangalia, basi mama anachukua maamuzi mabaya. Mimi nimeshawahi kuona maneno haya yalimfanya mwanamke akawa mwanae mchanga. Ametoka kujifungua, mtoto alikuwa na wiki kama 3. Baada ya kusikia maneno akakoroga maziwa, akampa yule mtoto mchanga, akanywa, yule mtoto akafa kwa ajili ya maneno. Kisa sijui kamkuta baba sina na mtu gani kwa anaongea, oh, ananiacha mimi na mtoto nyumbani kwa nini? Basi akaua yule mtoto. Lakini yote ya ni nini? Mama kuto kusimama kwenye zamu yake. Unaona? Sisi wanawake kama tukisimama kwenye zamu zetu, hata kweli wanaume wana madhaifu mengi, wana shida nyingi sana. Naona hata wanaume watajitambua na watajirekebisha. Lakini sisi wakina mama tusiposimama kwenye nafasi zetu, tukaangalia majukumu yetu, tukaangalia familia zetu, kwa kweli tutawapa wakati mgumu familia. Leo kuna familia nyingi zinapata shida Chanzo sio mama au baba, chanzo ni sisi wenyewe wakina mama, wala sio wasichana. Wamama tumeleta shida sana kwenye familia. Mimi sikatai, sio wote, ni baadhi yao. Unaona? Yaani sisi baadhi ya wanawake tumeleta shida kwenye familia kwa ajili ya watoto. Mama, unaweza ukaolewa, tukatai, umezaa kweli, una mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, umeolewa na mwanamume mwingine, amekuchukua na wale watoto, umekwenda nao. Ina hapo sasa inabidi wewe mwanamke ndio usimame. Utakuta wengine huyu baba anamwambia huyu mwanamke kwamba kweli mimi nimekuchukua, nimekuoa wewe, lakini hao watoto uliokuja nao mimi siwataki. Unaona? Sasa kwa mama, kwa ajili kuilinda ile ndoa, utaanza kuambia watoto, baba amesema nyinyi hapa mfanyaje? Hamtakiwi. Watoto wale umeshawaambia hivyo, wanategemea nini? Itabidi pale nyumbani watoke waondoke. Basi bora wale wakubwa wanaojielewa. Lakini sasa utakuta wengine bado watoto wadogo unawachukua, mwingine kwa shangazi, mwingine kwa bibi, mwingine kwa mjomba, na wewe bado unao uwezo wa kukaa na wale watoto, lakini kisa tu mwanamume amekwambia nini? Siwataki kuona nini hao watoto wako. Na wengi wamefanyiwa hivyo kwa kulinda ndoa zao, unawatawanyisha hao watoto. Haya, kule unakowapeleka matumizi hakuna, ndio kwenda kuwatupa, unawasahau watoto wao, wanaingia nini mitaani. Leo tunaona watoto wengi kwenye mitaa sio kama wana baba wana mama. Wengi, wengi pale wana baba zao, wana mama zao. Wewe kaa nao, chunguza watoto, watakwambia. Sababu nini? Sisi wanawake tumeshindwa kusimama kwenye nini? Kwenye nafasi zetu. Leo mpate mwanamume akwambia mimi nakutaka wewe, watoto siwataki. Basi kama unitaki mimi na watoto wangu ufanyaje? Ondoka nao. Inakuwa hapo upendo nini? Hakuna. Kama anakupenda akae na nini? Akae na wewe, akae na watoto. Sasa leo mama unakubali kabisa watoto wako waondoke, sijui unawatawanyisha kwa watu wengine, wengine wanaingia mitaani, wengine akaenda kwa mjomba kule, maisha magumu. Mjomba na familia yake ana mambo chungu mzima. Tena na wewe ukamtwishe mzigo mwingine. Sijui bibi ameshakulea, amekuzaa wewe, amekulea wewe, akulelee na wajukuu zako. Ni sawa, sio dhambi, lakini unaangalia na mambo yaliyokuwepo, uangalie na majukumu. Atakana itafika mahali yule mtoto hawezi, itabidi aondoke kwa bibi aingie nini mitaani. Leo sisi wakina mama tumesababisha matatizo kwa watoto wetu sisi wenyewe. Kweli sikatai, kina baba wanachangia, lakini na sisi tumewaumiza watoto kwa kiasi kikubwa sana kwa kuto kusimama kwenye nini familia zetu, na bila kuangalia majukumu ya kwetu.
Nafasi za.
Tumewatesa watoto, tumewatesa wazazi, tumewatesa wanaume, sio wote lakini ni baadhi yao. Ngoja niwachie na wenzangu kwanza waendelee.
Asante sana dada Ruti. Asante sana, umesema wanawake hatusimami kwenye nafasi zetu. Kweli mara nyingi kuna, sio wote, kuna wamama ambao wasimami kwenye nafasi zao. Unakuta wana maisha mazuri, lakini watoto wengi unakuta hawana tabia nzuri. Ni kwa sababu mama hasimami kwenye nafasi yake. Unajua mara nyingi mama ndo anayemlea mtoto na ndo anayeanza naye, anajua tabia yake kila kitu. Baba anakuwa bize. Kwa hiyo ngoja nimkaribishe na dada Rose naye achangie mada hii. Kwa nini wanawake wasiposimama kwenye nafasi zao familia inakuwa haina malezi mazuri? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Rose Moshi. Ni kweli wanawake tuna nafasi kubwa kwenye familia. Tuna nafasi kubwa sana kwa sababu malezi ya watoto, ndoa kwa ujumla na familia nzima inatuhitaji si wanawake. Mwanamke ukijitambua, ukasimama, ukajua nafasi yako kwenye familia, familia itakuwa stable, haiwezi kuyumba. Kuna vitu ambavyo sisi tunahitaji kuvijua. Kwanza tunahitaji hekima sana kuishi na familia, kwa sababu tunapozungumzia familia si watoto tu. Kuna ndugu upande wa mwanamume, kuna ndugu upande wa mwanamke, kuna majirani. Lakini mwanamke ukijitambua, ukasimama kwenye ndoa yako vizuri au kwenye familia yako kwa habari ya malezi ya watoto, wewe ndio utasababisha wale watoto waende sehemu, utasababisha wale watoto wasome vizuri, utasababisha wale watoto wawe na tabia njema. Kwa sababu gani? Watu inategemea pia na mazingira ambayo sisi tunaishi, kwa sababu mtu mwingine labda unaishi kwenye mazingira ambayo hayaingiliani sana na watu na majirani na nini, na kuna mwingine unaishi kwenye mazingira labda tunasema uswahilini, ambako mnaingiliana na watu. Na kama unaingiliana na watu, kuna jinsi ambavyo watoto wanaweza kujichanganya kwenye mitaa wakajikuta wanaadapt vitu ambavyo sio vizuri, tabia sio nzuri. Sasa wewe kama mwanamke lazima ujue jinsi ya kuendwa hawa watoto. Otherwise watoto wanakuta wanaharibika. Sio kwamba wewe mama pia unapenda, ni kwa sababu ya mazingira ambayo tufanya nini tunaishi nayo. Na kuna kingine, ndugu upande labda wa mwanamme au upande wa mwanamke. Ndugu, tunaposema ndugu kwa ujumla, wanapokuja pale nyumbani, mwanamke kama mwanamke Lazima utumie hekima kubwa sana kuishi na hii familia, kwa sababu hatuwezi kuwakataa. Ni sehemu ya familia, ni sehemu jamii yetu ndivyo ilivyo, iko na maingiliano. Kwa hiyo ndugu wanapokuja pale nyumbani wanaweza wakasababisha pia mabadiliko kwa watoto kutokana na tabia ambazo wametoka nazo walikotoka. Lakini mwanamke pia unatakiwa uwe na hekima na yani uwe mwepesi wa kusoma mazingira ya watu wote ambao unaambatana nao au unakutana nao pale nyumbani.
Yeah.
Lazima ujue, je, huyu mgeni aliyekuja ana tabia gani, ili uweze kuwaepusha watoto na nini na hizo tabia mbaya.
Na tabia.
Kwa sababu kuna wengine wanakuja labda wana tabia ya kuvuta sigara na una watoto wakubwa labda wa kiume pale. Usipokuwa makini unaweza kujikuta na mtoto wako siku moja amefanya nini?
Ameonja.
Ameonja, ya. Na ndio mwanzo wa tabia. Sasa mwanamke kama mwanamke ni lazima kuwa na hekima, ni lazima kujitambua, tusimame kwenye zamu zetu, kwa sababu tukisimama kwenye zamu zetu, mimi nataka nikuambie kabisa, watoto wetu watakuwa sawa. Na mara nyingi wanawake pia tunajisahau kwa habari hata kuwafuatilia watoto kwa habari ya masomo, elimu zao yani. Mara nyingi watu tunajisahau sana. Ili eneo ni eneo muhimu sana. Ili pia hii familia au watoto wawe na tabia nzuri, mama kama mama tujifunze, hasa wanawake, kujua watoto wetu wanasomaje, wanaendaje shule, unawafuatilia kwa karibu. Wengine wanatumia school bus, wengine wanakwenda kwa miguu, wengine wanatumia vyombo vingine vya usafiri, si ndivyo? Lakini mama kama unamwachia tu mtoto aende, ujue ameenda, ujue hajaenda, si rahisi sana kugundua mtoto anapoharibika. Lakini kama mama ukianza kufuatilia mtoto, je, kweli anafika shule? Hata kama kuna siku atatega ndani ya wiki au wiki mbili au mwezi, utajua kabisa kuna siku fulani huyu mtoto hajafika shule au kuna tabia imeanza ndani yake.
Imeanza.
Utaitambua kwa haraka. Kwa sababu gani? Umeamua kusimama kwenye nafasi yako. Mimi napenda sana kuzungumzia eneo la watoto kwa sababu ndio eneo naona lina changamoto sana, especially nyakati za utandawazi.
Sana.
Tunajikuta tuko kwenye hali ngumu, hujui utaleaje watoto kwa sababu utandawazi unawafanya watoto waadapti tabia tofauti tofauti.
Waharibike.
Na hatuwezi kusema kwamba kuna ile wanasema kwamba siwezi kumpa mtoto simu, tunajidanganya kutokana na utandawazi tuliokuwa nao. Kwa sababu unakuta mtoto anarudi shuleni na day package zake. Wakati mwingine anakuambia mama, nipe simu, nataka kugoogle niangalie kitu fulani. Huko nyuma sisi hatukuwaga navyo. Lakini kutokana na utandawazi, mtoto yuko darasa la 7 au la 6 anakuambia nataka kugoogle. Unaangalia sasa inakuwaje? Lakini unajikuta mzazi kama mzazi labda unampa simu anaangalia. Atakapokuwa anaangalia hujui je, anaangalia vitu vya masomo tu au anakutana na nini? Kwa sababu kwenye simu ile tu kuna vitu unakutana navyo ambavyo hujatarajia kukutana navyo.
Hata kuvifungua.
Yeah. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke tuna nafasi kubwa sana ya kuifanya familia isimame na iwe kwenye mstari ulionyooka. Kama sisi tu tutasimama kwenye zamu zetu, tutajitambua na tutaweza, kwa sababu hii familia inatuangalia sisi kwa kiasi kikubwa. Sijaongelea upande wa mume au baba au ndugu wengine, lakini mimi napenda kuongelea kwa habari ya watoto.
Asante sana Dada Rose, umeelezea vizuri kwa undani, kwa sababu hapa tunaona sasa hivi changamoto imekuwa kubwa sana kwa watoto. Watoto wameharibika sana, sio mashuleni, sio mitaani. Yaani mtoto anayeishi na wazazi na yule wa mtaani kidogo sasa tabia zinaanza kufanana. Maanake mtoto wa mtaani hana mzazi anayemwambia wacha, acha usifanye hichi au tabia hii sio nzuri. Ukija mtoto anayetoka kwa mzazi wake ukiambiwa vitu anavyofanya shuleni unashangaa tena. Mbona huyu anaishi na wazazi? Ina maana wazazi sasa hivi haswa kina mama tumekuwa busy. Unajua zamani mimi ninavyoona, yani wazazi wetu wengi walikuwa wanakaa nyumbani, wanalea familia. Yaani walikuwa sio wengi wanaofanya kazi. Mtu anazunguka shambani kwake akirudi amekaa na watoto. Sasa hivi kwa sababu maisha yamebadilika, wazazi hamna cha baba wala mama, wote mnaamka asubuhi mnaenda kazini. Sasa mama pale ndo wanawake wengi tunajisahau. Pale ndo tunapojisahau. Tunajikuta tena tumekaa level na baba. Yaani baba akitoka akienda kazini, wewe ukirudi nao umechoka, unalala. Uingii tena kwenye majukumu yako yale ya kuangalia watoto wamekula, wamelala, wamefanya homework, wameshindaje. Wamama sasa hivi hatuna urafiki na watoto, yaani tunapishana mlangoni. Huyu yuko busy, mtoto anaenda shule, hujui tabia yake. Saa ingine ameshaanza tabia mbaya hujui. Lakini yote haya ni malezi ya nani? Mama. Yaani mama ndo tuna shida. Yaani wamama sasa hivi kweli tuna shida kwa sababu tumekuwa busy mno. Yaani tunatembea mno, tunasahau mpaka na familia yetu tunaisahau. Basi nisiongee sana, nimkaribishe dada naye ajitambulishe, achangie mada. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Elizabeth Daniel. Sipingani sana na wenzangu, ni kweli kabisa mama ana majukumu makubwa sana kwenye familia.
Tunaweza kusema kwamba mama ni injini ya familia.
Mm.
Bila mama hakuna kitu chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, nataka ujitambue kwamba wewe ni wa muhimu, wewe ni wa thamani sana, na kwenye hiyo nyumba na hiyo familia inakuangalia wewe. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, naweza nikatoa mfano kwamba wewe ni maua mazuri yanayonukia. Kwa hiyo unaweza ukaamua kunukia vizuri au kunukia vibaya. Ni wewe tu, kwa sababu wewe ndio engine, kwa sababu baba ni dereva wa nyumba. Kwa hiyo sasa wewe mwanamke mwenzangu, unachotakiwa kufanya, jitahidi kuongeza thamani ya maisha yako, jitahidi usipoteze muda bila sababu yoyote, jitahidi kufanya kazi kwa bidii, jishughulishe. Lakini katika kazi hiyo hiyo, kama alivyosema mwanamada mwenzangu ya kwamba panga muda wako. Panga muda wako kwa watoto, fuatilia watoto wako, panga muda wako kwa mume, panga muda wako kwa ndugu jamaa na marafiki. Hapo ndipo utaweza kuiendesha nyumba yako vizuri. Zaidi sana unatakiwa wafundishe watoto wako upendo, yaani waige kitu kizuri kutoka kwako. Kwa sababu kama tukitoka hata huko tukaenda huku na kule, tukimuona mtoto wanasema kwamba ukimuona mtoto jinsi alivyo ndivyo unavyojua mama yake na familia ilivyo. Kwa hiyo unachotakiwa, jitahidi sana sana wafundishe watoto tabia njema, wafundishe kusema asante, wafundishe kuomba msamaha, wafundishe unyenyekevu na kutii. Zaidi sana uwafundishe hofu ya Mwenyezi Mungu, wawe watu wa ibada. Yeah.
Mm.
Nadhani hilo ndio linalotakiwa kufanywa mwanamke.
Asante sana dada Eliza, umeeleza vizuri sana, kwa sababu vyote ulivyovitaja ndio tabia njema ambayo inaanzia nyumbani. Unajua tabia ya mtoto nzuri haianzi mtaani, tabia njema inaanzia nyumbani. Kama ulivyosema, mtoto unavyomuona nje ndivyo hivyo utaanza kuwaza wazazi wake walivyo, kwa sababu tabia inaanzia, mtoto anakulia pale tangu mdogo, ataona mama anatukana, atachukua naye yale matusi, ataenda kutukana nje. Ina maana yaani mwalimu ni mama, kwa sababu mi naona hata watoto wanavyokuwa wamezaliwa, neno la kwanza wanalotaja ni mama, ni mama, hawataji baba, ataanza mama. Ina maana mama tuna nafasi kubwa sana kwenye familia. Fikiria mtoto ndo amezaliwa, hajui kuna jina gani huku duniani, lakini anaanza kutaja mama. Ina maana mama tuna mchango mkubwa sana kwenye watoto, kuwalea watoto wakae kwenye misingi mizuri, na hao watoto ndo taifa la kesho. Na mimi pia napendaga kusisitiza watoto sio watoto wako wa nyumbani tu. Unajua kuna mtoto wa jirani, unaweza ukakuta naye tabia yake imeharibika. Unatakiwa umrudishe kwa upendo. Unaweza ukamwambia hii sio vizuri unavyofanya, kwa upendo. Maanake sasa hivi siku hizi mtoto wa jirani sio mtoto wako. Sio kama zamani mtoto wa jirani wa kwako. Siku hizi mtoto wa jirani sio wako. Kwa sababu wamama na sisi tunachangia.
Kweli.
Unaweza ukamkanya mtoto akaenda kushtaki kwa mama. Akirudi huko anaweza akawa hata anapanga. Kwa nini umemkemea mwanangu? Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na hofu, ukiona mtoto anafanya kosa, unaogopa hata kumrekebisha. Kwanza mtoto mwenyewe anaweza akakujibu, unaniambia wewe kama nani?
Kabisa.
Alafu ni mtoto mdogo. Kwa hiyo tabia zimekuwa mbaya sana kwa watoto. Yaani inabidi wamama tusimame, tuanze kujijenga upya. Yaani turudi kwenye mstari. Tumetoka, yaani turudi kwenye mstari. Asante sana kwa wachangiaji waliopita. Sasa nimkaribishe dada Happy naye uchangie mada, karibu.
Ya, nashukuru. Mwanamke ana nafasi kubwa sana katika familia, lakini kitu ambacho nachokiona ni kwamba hatuna wamama ambao nao wamelelewa.
Kweli kabisa.
Kweli.
Kama wewe mama haujalelewa, hauwezi ukalea mtoto vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaposema kwamba sasa hivi watoto wameharibika, mi niseme tu ni wazazi, kwa sababu watoto wametokea wapi?
Kwa wazazi.
Hawa watoto wametokea kwetu. Kwa hiyo tunapoona kizazi kimeharibika, ni sisi ambao hatukukaa kwenye nafasi yetu. Kwa sababu hawa hawajachomoka tu, hawajakuwa tu, kuna mahali wametokea. Sasa kule walikotokea, sisi hapa hatujakaa kwenye nafasi. Kwa hiyo tunavyoona matokeo mabaya ya kizazi chetu, hayo ni matokeo mabaya ya sisi wazazi kuto kusimama kwenye nafasi zetu, especially sisi nasema wanawake, maana tunaongelea wanawake. Sasa hivi katika miaka ya nyuma kabisa, kweli wamama walikuwa wanakaa nyumbani, Wanalea watoto, lakini hata wale walikuwa wanafanya kazi bado walikuwa na nafasi kubwa sana. Lakini sasa hivi wamama wengi wapambanaji, na nature ya mwanamke hajaumbwa kupambana, lakini sasa hivi mwanamke anapambana, anapambana hasa, sio sawa.
Mm.
Na ndio maana tumetoka kwenye nafasi yetu, kwa sababu mtu yote anapambana, anakuwa yuko busy, akili yake yani atarudi
Mm.
Mawazo.
usiku hajui kwamba imekuwaje hapo nyumbani, sijui
Resi.
Eh, ashachoka.
nini. Unajua, sawa, anasema anaenda kuwatafutia watoto. Kuna tofauti ya kutunza watoto na kulea watoto.
Mm.
Unaweza kweli ukawa umewatafutia watoto shule nzuri, unaweza akawa kweli watoto wako wanaishi katika maisha mazuri kabisa kabisa, lakini hawana malezi mazuri.
Mm.
Mm.
Umeona,
Mm.
Mm.
hawana malezi mazuri.
Kweli.
Leo tunashindana kwamba mtoto wako anasoma shule gani, tunashindana kwamba watoto waongee Kiingereza.
Mm.
Sio vibaya, lakini kuna ile tabia ambayo mtoto anatakiwa kuchukua kutoka kwa wazazi wake,
Mm.
ambaye mlezi wa kwanza ni mama.
Mm.
Mm.
Sasa kama mama hana nafasi, yeye tu anachojua na yeye usije kanielewa vibaya kwamba kwa hiyo wanawake tusitafute. Yaani kwa wimbi tulilonalo sasa hivi, utafutaji wa mwanamke umekuwa mkubwa sana, umepitiliza
Umezidi. Umezidi.
Eh,
kiasi kwamba hatuna muda na watoto,
eh.
Eh, kabisa.
hatulei watoto. Tuangalie wazee wetu wa zamani, the way walivyotutunza sisi,
Mm.
Mm.
walivyotulea sisi. Kuna maadili, kuna vitu tunaviishi mpaka leo.
Na vitoki.
Mm.
Kwa sababu gani? Ya wazazi wetu walitulea, si tu kututunza, kutulea.
Tutulee.
Mm.
Uelewe hapo, si tunaelewana?
Mm.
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 Lakini saizi mtoto mdogo wa miaka 3 ampelekwa boarding.
Mhm.
Kula na tunzwa.
Ehe, anatunzwa. Anatunzwa, atakula vizuri, atasoma, atapata elimu nzuri.
Mm. Atalala. Mm.
Lakini tabia, maisha, ule msingi anaotoa wapi? Kwa sababu mtoto toka anavyozaliwa anakuwa iko empty mind, yani ufahamu wake uko tupu.
Mm.
Mm.
Nani anaanza kuweka vitu ndani yake?
Ndani yake.
Ni mzazi.
Kweli kabisa.
Sasa kwa kadri anavyokuwa leo, kaka na dada wa kazi, mama hana muda. Ametoka hapo, mtoto anapelekwa boarding. Kule wengine watatia vitu vyao. Unatengeneza mtu aina gani? Kwa tunapoona matokeo ya watoto wetu saizi, tunaona mambo mabaya yanaendelea. Tuangalie na sisi wanawake, huyu mwanamke ambaye unanisikiliza, kila mtu mwenyewe ajioje, ana nafasi gani kwa malezi ya watoto? Yaani una nafasi gani kwenye kulea? Mwingine anaweza kusema kwamba watoto wangu hawako na mimi, na akusema hivi, sauti ya mama ina nguvu,
Mm.
Mm.
jicho la mama lina nguvu. Hakikisha hata kama watoto wako hauko nao, labda mmetengana, weka bond, yani hakikisha kuna kitu bado watoto wako wanapata kutoka kwako.
Mm. Muunganiko.
Naona? Kwa sababu sisi tusipokaa kwenye nafasi, hebu fikiria miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, tutakuwa na taifa la namna gani?
Mm.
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 Kwa sababu hatukai kwenye nafasi zetu.
Mm.
Mm.
Unajua mwanamke ambaye unaniangalia, tunapoongelea nafasi ya mwanamke katika familia, si tu kupika, ni zaidi ya hapo.
Mm. Mm.
Niongelee pia kwa habari ya maneno unayoyatoa kwa watoto wako. Unaweza kumuita mtoto wako kitu chochote, lakini mama ni muumbaji na wewe una nafasi ya kusema kitu kitokee, si ndio?
Mm. Mm.
Na sasa unavomwambia mtoto wako, hata kama amekosea maneno mabaya, lazima itampata.
Mm.
Mm.
Unaona? Yaani tunapokiangalia kizazi hiki, tuangalie miaka 10 iliyopita, wazazi hao ndo ambao wameleta matokeo haya.
Ndiyo.
Mm.
Kwa na wazazi sisi tuangalie matokeo miaka 10 au 20 ijayo,
Mm.
Mm.
ni sisi, wala si mtu mwingine.
Mm.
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 Umeelewa? Wala si mtu mwingine, ni sisi. Tunaleaje? Nimesema kuna kulea na kutunza, tunaleaje?
Mm.
Mm.
Na msingi wa familia kama ni nyumbani, kuna vitu ambavyo Wewe kama mzazi ukimwekea msingi huo mtoto wako, hata kama ataondoka nje ya mikono yako, labda ameenda mbali na wewe, lazima yale maneno atayakumbuka.
Yanarudi.
Kabisa.
Kabisa.
Lakini sasa kama mama hauna muda wa kuongea na mtoto, Kuna watu kweli baba yuko busy, mama yuko busy, hawana muda wa kuongea na wazazi wao watoto. Kwa hiyo watoto wanakutana na mambo mengi sana. Yeye kutwa nzima kuna jambo amekutana nao, anamwambia nani?
Nani?
Mama hayupo, baba hayupo, anayemwambia dada wa kazi. Je, huyu dada wa kazi anayemwambia au kaka wa pale nyumbani wanamjua Mungu? Wanayo hofu ya Mungu?
Mm.
Kwa hiyo pia unaweza kukuta kwamba kama hawamjui Mungu, kila anachoambia kinaweza kikawa uharibifu zaidi, kwa sababu inawezekana amekutana na manyanyaso fulani.
Mm.
Kwa sababu watoto wanapokuwa wanabadilika, wanakutana na vitu tofauti tofauti. Mama, hata kama umechoka kiasi gani, kweli una shughuli, yaani wewe ukirudi hakikisha unaongea na watoto wako.
Mm.
Au umesema sasa hizi siwezi kuongea nao, wamechoka. Asubuhi amka nao wakuone,
Mm.
Kabisa.
ongea nao, vipi jana, si nini, ongea na watoto wako.
Mm.
Mimi watoto wangu hata kama nikirudi nimechoka, lazima niende chumbani kwao. Mimi wanawaamsha, nawaambia halo, nawasalimia, nimerudi, mama. Yaani hata kama na usingizi, lakini wanakwako mama yupo.
Mama yuko karibu. Kweli kabisa.
Wanahitaji kusikia mwanamke.
Yeah, asante sana.
Na mara nyingi sisi labda niongelee wale ambao wanakuwa na magomvi ya kifamilia ya baba na mama. Baba na mama, unapokuwa na magomvi yenu, yaani kuna zile sintofahamu au kutokuelewana, usiwekee kwa watoto.
Mm.
Yaani usimalize hasira zako, usimalize uchungu wako kwa watoto.
Mm.
Si kama tunaelewana. Kwa hiyo wewe unawezekana mmepishana na mwenzi wako.
Mm.
Hayo ni mambo yenu wewe na mumeo, hayahusiani na watoto.
Mm.
Lakini kuna watu anagombana na mume wake, ataenda kuhadithia watoto yote.
Mm.
Baba yenu ni moja, ni mbili, tatu, nne. Tayari yule ni baba yao, hata iweje ni baba yao. Na sasa utawajengea kitu kibaya ndani ya mioyo yao, wanaweza wakamchukia baba yao, wasimheshimu baba yao, wakamdharau.
Mm.
Tayari unawatafutia laana watoto. Wewe umeharibu kizazi.
Sasa David, achilia hapo hapo uje utuelezee tena kwa undani. Maanake naona unaenda sehemu nzuri sana.
Sawa.
Nimkaribishe mama mwingine hapa. Mimi nimepata kitu jamani, kuna kulea na kufanya nini?
Na kutunza.
Na kutunzwa.
Kutunza.
Ndugu mtazamaji, kuna kulea na kutunza. Hebu ujitafakari, watoto wako unawalea au unawatunza? Maanake unaweza ukawatunza na wasiwe na tabia njema, lakini kuna kulea, mtoto unamlea anakuwa kwenye tabia njema.
Yeah.
Hilo tutafakari wote pamoja. Karibu dada Dorothea, nawe utueleze kwa ufupi, uchangie kutokana na mada tunayoielezea. Karibu.
Asante.
Da Happy, nitarudi baadaye.
Mimi ninachotaka kusema hiyo kulea na kutunza, kweli kuna wengi wametunzwa lakini hawajalelewa.
Mm.
Tushaongea sana na watazamaji wanajua.
Mm.
Wengi wametunzwa na ndio sasa hivi wanapata nini? Shida.
Mazao.
Na wengi wamelelewa. Waliolelewa kuna wengine wameharibika na kuna wengine wamepata nini? Raha. Tumewaona, tunazunguka sana tena sana, tunakwenda sana kwenye mambo ya research, tunayaona yote, na wengine mpaka wengine wanatuita angalia hao watoto. Yaani mpaka machozi mwanamke yanakaa afanyaje? Yanakutoka. Lakini ukiangalia shida ni sisi kina mama ndio tumesababisha haya matatizo. Kweli wakina baba wapo, lakini asilimia kubwa kama mwanamke unajitambua kwenye uwezo wako na akili yako, huwezi kufanya kitu kama hicho. Watu wengi wametia watoto kwenye ndoo. Nishawahi kuongelea, kuna mama alimchukua mtoto akamtia kwenye ndoo, akachukua mfuniko akambana, akachukua ile ndoo akaenda kwa kwenye foleni ya maji. Watu wamesogeza foleni kwenye kukinga maji, wanakuja kufunua ile ndoo wanakuta mtoto yuko ndani. Kisa mama haikueleka, bidi waende watu serikali ya mitaa huko na huko, maana mazungumzo yatakuwa mengi. Akachukua yule mtoto, yule mwanamke haja kugundulika baadaye aliyomzaa huyo mtoto pale hayupo, alishaondoka siku nyingi. Ndio akasema hii ndoo hii ni ya fulani waga nayo, ndio akakuta huyo mtoto. Tatizo ni nani? Mama.
Mama.
Kuna wengine wana huruma na kuna wanawake wengine, sisi wanawake na kina mama hatuna huruma.
Kweli mimi nakwambia, sio kwamba wanawake wote tuna huruma, tunajua kulea watoto na kuwatunza. Mimi nakataa. Na tatu wengine wanaweza kulichangia hili. Kuna baadhi yao wana huruma na baadhi yao wanajua kulea watoto na kutunza. Lakini sisi akina mama, sisi ni waharibifu. Tunashika mimba miezi 9. Wewe mwenyewe unakwenda leba na uchungu unausikia. Ukitoka hapo unakuja unamnyonga ule mtoto. Na utasema una huruma nini? Huruma huo? Si roho mbaya na ukatili. Hapa juzi kimetokea kituko tena kwenye mtaa wetu tunaokaa. Kwenye mtaa wetu tunaokaa sisi siwezi kuutaja. Kimetokea kituko. Mtoto alikuwa anaishi na babake mdogo na mamake mdogo. Huyu mzaliwa kabisa na mamake tumbo moja. Sasa huyu mama alikuwa anafanya biashara, sijui mimi na wewe hatujui, lakini akawa anaweka hela zake ndani. Akamwambia huyo kijana zimepotea zile hela. Akamwita huyo kijana akamwambia, wewe ndio umechukua nini pesa ndani? Yule mtoto akakataa, akamwambia mama, mimi sijachukua hela. Akamwambia hapana, wewe ndio umechukua. Mtoto yule akakataa. Yule mama akaenda akachukua petroli akammwagia yule mtoto. Akachukua kibiriti kamwasha. Mtoto kaanza kuungua, napiga make wale majirani pale ndio akaenda wakamsaidia yule mtoto. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi amelazwa yuko Muhimbili. Na hali yake sio nzuri. Nani huyo? Mwanamke.
Mwanamke.
Huyo ni mwanamke. Kwa hiyo sisi wanawake wauaji, sisi wanawake tuna huruma, sisi wanawake kweli tunalea na kutunza, lakini sio wote, baadhi yao. Unaona? Wanawake wengi, mimi ndio maana nasema wanawake wengi tumewafanya watoto kuwaletea shida na tabu, kwa sababu tunatembea tunayaona haya. Wewe utakuta hata wanaokota makopo mitaani sio kama wana wazazi, wana wazazi. Na ukichunguza ukiangalia zaidi, tatizo haliko kwa baba, liko kwa nani? Kwa mama. Mama kaondoka, kamwacha baba. Kisa tu tukasikia maneno, maneno si maneno, basi unacharuka tu, unaamua kuondoka, unaacha familia. Wakina baba nao sikatai, nao wana matatizo yao, lakini tunabeza upande wa kina nani? Wakina mama kujitambua kwenye nini? Kwenye familia na nafasi zetu. Kwa hiyo kama tungekuwa tunajitambua, tusingekuwa tunayafanya yote haya vituko, yani vya ukatili. Tunawakatili watoto, tunawafanyia vibaya. Umeletewa watoto au umekuja watoto, umekwenda kwa nani? Kwa mwanaume na watoto wako sawa, utawalea kwako vizuri. Wale uliowakuta unaanza kuwanyanyasa, ambao ndio wenye mji wao pale, ambao ndio umekaribishwa pale. Utaanza kuwanyanyasa, kuwaletea shida mpaka wale watoto wanakisha wanafanyaje pale, wameondoka. Hapo wanatawala wewe. Sisi wakina mama, lakini sio wote, ni baadhi yao. Kwa hiyo nasema sisi tunaweza kujenga na sisi tunaweza kufanyaje? Kubomoa. Kitu kikubwa tujitambue, tujiweke sawa katika nini? Familia zetu. Tujiweke sawa kwenye mienendo na tabia, yani katika pande zote, kwenye familia, kwenye majirani, hata kwenye familia zetu za ndani, kwa wanandugu. Yani sisi wanawake ndo tusimame. Hakuna mtu mwingine atakayeweza kuja kukusimamisha, hakuna. Inakubidi kubadilika na kusimama katika nini? Mwenendo uliokuwa sawa, na familia zitakuwa vizuri.
Asante sana dada Dorothea. Tumeomba tusimame kwenye nafasi zetu. Naona hapa wote wamama tumeona yani kina mama tumetoka kwenye mstari. Tumetoka kwenye mstari, ndio maana jamii inakuwa kama imechanganyikiwa. Unajua hata hivi wamama ukipita mtaani unao wanachangia watoto wameharibika, wakati sisi wenyewe tunajisahau kama sisi ndio tunaolea. Yaani sisi ndio tunatakiwa tusimame kwenye mstari kulea. Uangalie jamii, kwa nini watoto wameharibika. Amesema dada Happy hapa, amesema yani sisi ndo tuone kizazi miaka 10 ijayo kitakuwaje. Kwa sababu sisi ndo wazazi sasa hivi.
Yeah.
Na kuna neno moja umesema, yani mtoto kuharibika wazazi wenyewe walilelewaje?
Mm.
Kwa sababu unajua watoto wa siku hizi wanavolelewa wakienda kuolewa, yani ndio hivyo wanavolea watoto wao. Kwa sababu tabia alizonazo mama ndio mtoto atazipokea.
Mm.
Kwa hiyo ina maana tuangalie na sisi watoto wetu tunawalea vipi, wakienda kuwa na miji yao watasimama kama wamama wanaojitambua, wenye hekima, wenye maadili. Hapo ndo tunapotakiwa tuangalie, je, watoto wetu wa sasa hivi tulionao watakuwa na kizazi kizuri, yani wataenda kuwa mfano kwenye familia zao na kwa watoto wao. Nimkaribishe dada Rozi. Karibu dada Rozi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli nataka na mimi nichangie kidogo kutoka kwa mchangiaji aliyepita, dada Epi, alivyozungumzia kwamba unakuta wamama wengine ya wana maugomvi yeye na mume wake, unakuta anayatoa anakuja kuwaingiza na watoto. Hasira alizokuwa nazo anakuta anaizingiza mpaka kwa nani? Kwa watoto. Kwa hiyo unakuta mwanamke amejaa uchungu. Na mwanamke kama amejaa uchungu, mara nyingi chochote kinaweza kikatoka, haijalishi kwenye mazingira gani. Na vile anavyozalisha mwanamke vikienda kwa watoto tayari vinakuwa uharibifu.
Lakini kwa sababu ya nini? Shida yake kwenye ndoa yake au kwa mwenza wake. Ile tatizo unakuta anakuja anawashirikisha na watoto. Na sisi wanawake pia kuna jambo ambalo nimeliona mara nyingi, unakuta mzazi ana vitu vingi anashare yeye na mume wake. Watoto hawapaswi kuvijua au kwa wakati hawatakiwi kuvijua. Lakini sasa unakuta mwanamke anashindwa jinsi ya kuendo lile jambo. Kwa mfano, labda baba amesomesha watoto vizuri, wamefika vyuo vikuu, lakini watoto wanajua baba ana pesa, nyumbani tuna pesa. Umeona? Kuna maisha anayataka. Anasahau kwamba baba yeye alisoma labda kwenye familia maskini kabisa, lakini alitafuta vile vitu kwa kufanya kazi. Lakini unakuta watoto wengi sasa hivi kwa sababu tu ametoka kwenye familia yenye uwezo, unakuta ameshamaliza chuo kikuu, lakini pia kazi anataka atafutiwe connection. Sasa hivi anasema connection kwa baba, baba anajua watu wengi, ataniunganisha, sivyo?
Hajihangaishi. Anasubiri.
Ehe. Lakini kumbe mwanamke wewe ndio unatakiwa usimame, umwambie kwamba wewe sasa hivi unatakiwa usimame wewe kama wewe, kwa sababu ulishasoma, umemaliza university, kama ni kutafuta kazi, andika application, tafuta kazi, pambana utafute kazi.
Upambane.
Mwanamke unaweza ukamfanya yule kijana akatoka kwenye wazo alilo nalo la kusema nitafanyiwa, nitatafutiwa, sivyo? Au ukamtoa kwenye lile wazo. Wewe mwanamke unaweza ukasimama ukamtoa kwenye lile wazo, huyu kijana au huyu binti akajitambua kwamba kumbe hata wazazi wangu walipambana.
Pambana.
Kwa sababu tunakuta ndo kama mchangiaji aliyetangulia alivyosema kwamba sisi tulivyolelewa na watoto tunavyowalea ni vitu viwili tofauti. Leo mtoto anajua kazi za nyumbani sio za kwake,
Hazimuhusu.
ni za dada, za mfanyakazi, hazimuhusu.
Hazimuhusu.
Yeye kinachomhusu ni kuamka asubuhi kwenda shule, kurudi na kufanya kazi zake za shule.
Shule na kula. Homework na kula.
Wakati uhalisia uko hivyo, ni lazima kama ni mtoto wa kike kuna vitu lazima umri ukifika ujifunze. Ndivyo tulivyolelewa. Sio wengine tulikulia vijijini. Unatoka shule unafuata mpunga shambani.
Kata majani ya ng'ombe.
Ehe, mwingine unakata majani ya ng'ombe, unafagia mabanda.
Eh.
Mtoto leo hata kama unafuga vikuku viwili vitatu, hawezi kuingia bandani kufagia.
Kwanza anavikimbia.
Mtoto wa leo hawezi kurudi shule akakuta vyombo vimekaa, akasema ngoja nioshe vyombo.
Anaviogopa. Ngoja nioshe.
Huwezi kumkuta anahangaika anatafuta tuanze kupika chakula cha jioni na dada. Lakini haya yote sisi wanawake.
Yes.
Kweli kabisa.
Sisi wanawake ndio tumewafikisha watoto hapo walipofika. Zamani mtoto wa darasa la 3 kijijini anasonga ugali, anapika, si ndivyo? Sasa hivi mtoto wa darasa la 7 hajui chochote.
Eh. Form 4.
Mtoto wa form 4 asongi ugali, nusu kilo asongi.
Form 4 mwenyewe ugali asonge, anakwambia naungua. Naungua.
Na ukumbuke sisi tulikotoka tulilelewa tunatumia majiko ya kuni, na kuni tunaenda kuziokota. Lakini sasa mimi nashangaa kwa nini kizazi cha sasa hivi unatumia gesi unaikuta pale. Kwa nini unashindwa kupika wakati kila kitu kitendea kazi chote unakuta nyumbani?
Kipo.
Unajua kupika kwenye rice cooker.
Eh.
Lakini sisi tumekuwa kwenye sasa kweli unajikuta sisi pia wanawake kuna sehemu tunakosea, kuna sehemu tumetoka.
Ndio tunasema.
Yaani sisi wanawake kuna sehemu tumetoka. Hatuwalei watoto kwenye ile misingi ambayo sisi tulilelewa. Tunawalea watoto kwenye misingi ya utandawazi. Vitu ambavyo unaviangalia Instagram unavichukua unataka kuvileta kwenye malezi ya watoto wako. Wakati hilo ni kosa kubwa sana tunalifanya. Hilo ni kosa. Kwa sababu sio kila kitu unachokutana nacho kwenye mtandao ni halisi. Uje ukifanyia nyumbani kwa watoto unawaharibu.
Practice nyumbani. Unajaribiwa.
Kwa sababu na hao watoto nao watajua vitu vingi, watajifunza kutoka kwenye nini? Mitandao ya kijamii.
Kwenye mitandao kweli kabisa.
Mimi niseme tu mwanamke kama mwanamke, turudi ule msingi uliolelewa nao ndio msingi ule ule tuwalee hawa watoto tulio nao, ili tuweze kuwajengea huyu mtoto tutamjengea msingi mzuri wa kuwa mama bora, wa kuwa baba bora. Na vitu vingine tunavyofanya sisi, kwa mfano unakuta labda mwanamke wewe na mume wako mnasuguana labda mpaka kupigana au unapigwa. Mwanamke ndio unatakiwa usimame ujue jinsi ya kuliweka hilo jambo lisiaffect ya watoto. Otherwise watoto wanakuwa katika uchungu kwa vitu sisi wanawake tunawaambia watoto, babako kanifanya hivi, babako kanifanya hivi, bibi zako hawanipendi, shangazi zako hawanipendi. Watoto wanakuwa katika uchungu, hawezi kupenda upande wa baba kwa sababu mama wewe ndio umewaingizia hilo jambo. Kwa Kwamba mimi wifi zangu hawanipendi. Au wifi zako unawasema ni shangazi za watoto.
Mm.
Kwa hiyo mtoto ukimwambia nenda kwa shangazi yako, anasema ah, mbona mama ampendi? Kwa hiyo na mimi anifanya nini? Anipendi. Unaona? Kumbe sisi tunapowalea watoto tuwalee kwenye mtazamo ambao unajua kabisa hichi ninachomlea mtoto kesho, hata kama kweli huyu shangazi mimi anipendi, lakini mtoto wangu ajue ni shangazi yake.
Mm.
Hata kama mama mkwe wangu mimi anipendi, lakini mtoto ajue ni bibi yake. Alafu kuna kitu kingine mimi huwa nasema, leo tupo, kesho hatupo.
Mm.
Yaani hichi kitu nakiangalia kwa sababu leo mimi ni mzima, lakini huwezi jua wakati gani mimi nitaondoka. Je, hao watoto nitaacha kwenye mikono ya nani?
Kwenye hali gani?
Na ndio unakuta sasa hivi baba na mama wakiondoka duniani, watoto wakichukuliwa na anti wakienda kule wanasema tunateseka.
Mm.
Kwa sababu gani? Hawakuzoea kuosha vyombo.
Mm.
Kwa anti lazima uamke asubuhi ufagie uwanja.
Uzembe.
Kwa anti lazima uamke uoshe vyombo ndio uende shule.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu sisi hatukuwalea kwenye ile misingi, unakuta sasa watoto wanaenda kwa anti, wanasema anti anatutesa. Matokeo wanakimbilia mtaani.
Kumbe uvivu wao.
Sio anti anatutesa, ni kwa sababu wewe mama kama mama hukuwalea.
Uvivu.
Kwa hiyo wao wakiambiwa waoshe vyombo wanaona wanateswa, wakiambiwa wafagie wanaona wana nini, wanateswa.
Eh. Mm. Wanateswa.
Mtoto wa kike wa form 4, sawa, kuna dada wa kazi wengine hata wawili. Kwa nini usikae jikoni ukasaidia na wenzako kupika? Kwa nini huyu asipike, huyu anaosha vyombo? Kwa nini asubuhi huyu asiwe anapiga deki, huyu mwingine anafagia uwanja?
Mm.
Kwa nini huyu asiwe anafua, huyu mwingine ananyoosha, sivyo?
Mm.
Kwa hiyo sisi wanawake tunajikuta tunawajengea watoto maisha magumu baadaye.
Kabisa dada Rozi, umeeleza vizuri mno. Yaani umeingia ndani. Kwa sababu ukikaa ukifikiria, sisi ndo tunawafanya watoto wanakuja kuwa na maisha magumu.
Mm.
Kwa sababu akishakuwa, akaja kuwa na mji wake au pengine wewe haupo, ameenda kuishi na mtu. Unajua anateseka.
Ni kweli?
Yaani anaona ni mateso duniani hapa kuna mateso. Kumbe sio mateso, ndo maisha yalivyo, lakini yeye hajawahi kuyaona kwenye familia yao.
Ndio.
Yaani hajawahi kuosha vyombo, hajawahi kudeki. Mtoto hajui hata chai kama imeiva au haijaiva na ni maji yale unachemsha. Lakini atakuuliza hii chai imeiva? Yaani hata chai yenyewe hajui, yuko form 4. Hebu niambie. Kwa hiyo mi nadhani wamama tunawatengenezea watoto maisha magumu sana ya baadaye. Wao wanaona ni magumu, kumbe ndo maisha ya kawaida tunayofanya. Kwa hiyo ina maana sisi mara nyingi wamama siku hizi tunaonea watoto huruma. Yaani mtoto ukimwona ametoka shule, unaona sasa hapa nitamtesa tena aoshe vyombo, sijui nitamwambia afanye hichi. Unaona kama unamsaidia, kumbe ndo unamharibu. Yaani unamharibu kabisa, unamtengenezea maisha magumu sana. Kwa hiyo mi nadhani wamama tubadilike. Hebu tusimame kidete, tubadilike. Awe mtoto wa kiume, awe mtoto wa kike. Mtoto wa kiume naye anatakiwa kufundishwa, ajue kazi zote, anatakiwa azijue.
Sawa kabisa.
Kwa sababu pengine huwezi kujua siku ndo ameenda kupanga, yuko peke yake, hajaoa. Atakula wapi? Atapika, nguo ataacha kufua, ataacha kufanya usafi. Maanake kama nyumbani hajawahi kufanya usafi hata kufagia chumba chake. Ndio maana watoto wengi siku hizi unakuta wanaogopa kwenda kupanga. Mtoto anakaa amemaliza chuo, ametafuta kazi bado yuko nyumbani. Anaogopa kukaa mwenyewe. Hajui kufagia, hajui kutandika kitanda, anaona ngoja nikae kwa mama kwanza hapa. Kwa hiyo unakuta uoga ule kwenda kuanza maisha, anaogopa, ataanzaje? Akifikiria asubuhi kuamka nitafute chai. Ngoja niendelee kukaa kwa baba na mama kwanza. Unaona? Lakini zamani unakuta mtoto mdogo yani amemaliza form 4 kashaenda kuanza maisha, kashaenda kutafuta hela. Sasa hivi unakuta vijana wengi wa watu wazima bado wanakaa na wazazi, uoga wa kwenda kuanza maisha kwa sababu hajalelewa. Basi nisiongee sana, nimkaribishe dada Eliza. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, dada Rozi. Mimi siko mbali sana na wenzangu ambao wameongea. Ninazungumzia tu hapo hapo ya kwamba kweli wamama tunatakiwa tuwajibike kwa ajili ya watoto wetu, wajue watoto wako, wajue watoto wako wako wapi, fuatilia watoto wako wana marafiki wa namna gani, wametoka shule, angalia mabegi yao wamebeba nini, na kama kuna wengine wamewapa simu, fuatilia simu zao. Kuna wale watoto kuanzia darasa la 7 mpaka form 4 bado wako kwenye mikono yako, wanakutegemea. Kwa hiyo hakikisha kwamba unawajengea misingi mizuri, unawashauri katika mambo mengi. Cha msingi sana, fanya watoto wako wawe rafiki zako. Hawataweza kudanganywa na mtu yoyote, kwa sababu sasa hivi watu wanadanganyana sana.
Mm.
Tunaona haya mambo ya jinsia moja na hivi na vile, lakini wewe ukimfanya mtoto wako kuwa rafiki, hawezi akadanganywa na mtu yoyote.
Mm.
Na zaidi sana, kazana Onyesha upendo, mwambie mtoto wako kwamba nakupenda. Hakuna kitu kizuri kama kuambiwa nakupenda.
Mm.
Kulikoni aje baadaye amekuwa mkubwa anasikia msichana anamwambia anampenda au msichana anaambiwa na mwanaume anapendwa. Kwa hiyo mimi nadhani ya kwamba ni vema ukatengeneza ratiba ya kazi, sipingani na wenzangu, mwekee ratiba ya kwamba uko nyumbani, hii ni likizo, unatakiwa ufanye hichi na hichi na hichi, na uko likizo labda Jumamosi na Jumapili kwa msichana, mpe kazi za kupika, mwambie leo zamu yako kupika, au mwende wote jikoni mkapike naye. Kama ni mvulana, kama kwa wale waliofanikiwa au wale ambao hawana uwezo, mpe fagio afagie nje mvulana, amwagilie maua.
Mm.
Kama ni ana uwezo nyumbani kwao kuna magari, mpe maji aende aoshe gari, afanye usafi. Mvulana unamtuma dukani, kuna watoto wengine hawatumwi dukani, kaka wa kazi ndio anayetumwa.
Mm.
Mfundishe kijana kujiamini, mfundishe kijana kuwa na majukumu, ajielewa kwamba yeye ni mvulana ambaye baadaye atakuja kuwa baba fulani. Kama ni msichana ajitambue kwamba siku moja atakuja kuwa mama fulani. Kwa hiyo nadhani tukijitahidi kama wanawake kukaa kwenye nafasi zetu na kufanya mambo kama hayo, mimi nadhani tutajenga taifa lililo zuri sana.
Mm. Kabisa.
Asante.
Asante sana Eliza kwa tumeambiwa umesema vijana wafundishwe, sio wasichana tu.
Wafundishwe.
Yaani hata vijana wanatakiwa waanze kufundishwa, kwa sababu mimi nimeona sasa hivi vijana wa sasa hivi yani wamekuwa wavivu kuliko hata wadada.
Wafundishwe kabisa.
Yaani unajua wamekuwa wavivu alafu hawasimami kwenye majukumu yao. Hata wa vijana tu wa form 4, form 6, wa vyuo. Yaani mimi kwanza siku moja nimepanda kwenye daladala siku moja. Yaani ni kijana mdogo lakini kachoka, yani amepanda kwenye daladala hata kusimama hivi kama wenzie hawezi kushika juu. Kajiegemeza kwenye nani, kwenye kiti. Yaani kajiegemeza kabisa, yani anaona kama ni mateso. Nikamwambia wewe kijana mdogo, kwani usisimame? Mwangalie huyu baba watu amesimama ameshika juu. Wewe kijana mdogo umeshachoka saa hizi, dakika mbili umeshajiegemeza hivi. Kwani mnakuwa wavivu hivyo? Ah, hao washazeeka bwana, wamekomaa, sisi bado. Unaona? Yaani vijana wamekuwa wavivu. Yaani unajua wavivu. Kwa hiyo inabidi sisi wamama tuwasisitize vijana wajue majukumu yao.
Kabisa.
Sasa huyo atakuja kuwa baba. Kwa sababu akishaanza uvivu hivyo, yeye anawezaje kusimamia familia, aanze kuchakarika kutafuta hela?
Mfuatilie.
Ndio unakuta sasa ikifika ile unakuta anamwachia mama, yeye uvivu nyumbani. Mama ndo anahangaika sasa kusaka hela ya familia. Kwa hiyo inabidi wote tuwabalance, watoto wa kiume wafundishwe na watoto wa kike pia wafundishwe. Kwa sababu mmoja atakuwa baba, mwingine atakuja kuwa mama. Asante sana dada Eliza. Karibu dada Happy. Uendelee kuchangia mada.
Kwa kweli mmegusa hapo kwa watoto wa kiume, hapo nako ni penyewe sana kabisa, kwa sababu unajua kuna tofauti ya mwanaume na mvulana.
Mm. Mm.
Na mara nyingi wanasema ndoa ni kwa ajili ya wanaume. Manake tunapoongelea mwanaume ni mwanaume amejitambua, anajielewa, yeye kwenda kuwa baba. Sasa shida pia inayokuwepo, wavulana wengi wanataka kuingia kwenye ndoa. Nikisema mvulana manake bado hajajua majukumu yake.
Hajajua. Mm.
Sasa kama yeye ni mvulana bado, anawezaje kutengeneza mtoto wa kiume awe mwanaume baadaye aweze kaa kwenye familia yake?
Mm. Mm.
Si mpaka hapo mnanielewa?
Na ipo ilikuwa mwalimu nini?
Ah.
Twende kipengele kipengele. Endelea.
Sasa kama ni mvulana ameoa, yaani amekimbilia maisha, yani ni kama vile kuna haja, ninasema hivi, ndoa ni kwa ajili ya wanaume.
Mm. Hajajielewa. Mhm.
Yaani mwanaume ndo anapaswa kuoa, kwa sababu anaenda kuwa baba wa familia, yaani ana majukumu, atakaa angalie vitu vyake.
Mm.
Leo tunapoona kwamba kuna ndoa nyingi au wanaume yaani wa baba kwenye hizo familia hawataki kushika majukumu yao kwa sababu ndani yao bado ni wavulana.
Mm.
Kweli.
Ndio maana anataka kila kitu afanyiwe.
Kweli kabisa.
Mvulana anakaa kwao, mvulana bado analelewa.
Mm.
Sasa huyo ataleaje mtoto wa kiume hapo nyumbani? Unajua unaweza kuwa na jinsia ya kiume lakini kuwa mwanaume pia ni process.
Ni kitu kingine kweli. Umeongea pointi kubwa sana.
Ni process.
Mm.
Kwa hiyo inabidi sasa Hata sisi wazazi, narudi tena sisi kwa wazazi, tuangalie, unaporuhusu kijana wako kuoa, ameshafika hali ya yeye kuwa mtoto wa kiume wa kuoa?
Mm. Mhm.
Mm.
Mara nyingi wazazi tunawasukuma, wenzako kaoa, fulani kaoa, ona una miaka si mingapi, oa
Mm. Mm. Eh. Eh.
Bado.
nawe, oa nawe.
Mm.
Akili yake iko tayari ya kuwa baba?
Mm.
Yaani ni kweli ataenda kuwa mlezi? Kumbuka yeye ni kichwa,
Mm.
Mm.
yaani familia yote inamwangalia yeye.
Mm.
Na ndio maana sasa tunakuta nyakati hizi wanawake wameshika hizo nafasi.
Mm.
Kichwa kama kijakaa sawa, inabidi kiwiliwili kihangaike, kiinuke.
Eh, kishikiliwe.
Na hapo ndio tunapokuwa tunakosea, maana sisi tunaingia kwenye nafasi ambayo si ya kwetu.
Sio kwetu.
Mm.
Sisi tunaelewana?
Kweli kabisa.
Unaona, si ya kwetu, kwa sababu hata huyu mtoto wa kiume anahitaji kusikia sauti ya baba,
Mm.
Mm.
Eh.
eh?
Mm.
Sio sauti ya kaka mwenzie.
Kweli kabisa.
Mm.
Mm.
Sio sauti ya baba imepotea kwenye nyumba, kwa sababu huyu ambaye tunamsema ni baba naye mwenyewe anashinda kijiweni, wanakutana na mwanaye yuko mitandaoni,
Mm. Mm.
Mm.
na yuko kwenye Instagram anajiposti, sio anafanya vitu gani. Huyo ni baba, eh?
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sasa tusipoangalia tutapoteza watoto wa kiume wengi.
Mm.
Watakuwa kweli ni wanaume kwamba wana jinsia ya kiume, lakini ule wanaume ya kwamba huyu mwanaume majukumu, ajitambue, ajielewe.
Mm.
Lakini hiyo yote mtu anatakuwa tunasema kuadapti, anapata hiyo kitu kutoka kwa baba yake.
Kwa baba, kweli kabisa.
Mm.
Je, wa baba nao? Leo tunaongelea ndio nafasi ya mwanamke, lakini niko bado kwa huyu mwanamke kwamba sisi wanawake ndio tunaopush saa ingine vijana wetu kuoa mapema.
Mm.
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 Bado akili yake mwenyewe haijatulia,
Mm.
Haijatulia.
unamwambia akachukue binti ya watu. Umeona?
Mm.
Yaani unakuta tu wanalukaluka. Na ndio maana sasa kwa sababu binti kaolewa mwenye akili hazijatulia, eh?
Mm.
Na hene msichana tu.
Mdada msichana naye.
Ndoa ni kwa ajili ya mwanamke.
Eh.
Sasa wewe ni msichana, bado akili za usichana ziko, lakini tena ameshaingia ndani ya ndoa.
Mm.
Na ameolewa na mvulana.
Na mvulana.
Mhm.
Umeona kazi? Na unakuta watoto wanalelewa na bibi na babu.
Mhm.
Eh.
Kweli.
Si tuko busy, wako yani wao bado wana mambo yao, wanataka kuendelea kuila dunia wakati dunia inawala.
Mm.
Umeona? Wakati wanafanya hivyo, kumbuka unapopeleka watoto kwa bibi na babu, wao walishatulea.
Mm.
Mm.
Bibi na babu, mimi sijakataa kwamba kama kuna namna ambayo imeshindikana watoto kwenda huko, kuna mazingira yametokea, lakini bibi na babu tofauti na we mama. Wakati mwingine bibi anadekeza, kuna mengine anaweza sikemee vizuri.
Mm. Na sasa hivi asiyafundishe.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Na vijana sasa hivi ni wajanja, watoto tu wadogo wanajua vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo hata sisi wazazi tunahitaji akili ya ziada sana kulea watoto wa sasa hivi.
Mm.
Wanajua vitu vingi. Kwa mfano wetu mtoto wako mpe simu yako, kuna vitu hata bonyeza hata mwenyewe hujui.
Wewe hujui. Mm.
Sio, umenielewa?
Mm.
Sasa narudi kwa wewe mwanamke ambaye unataka tu kijana wako aoe, kisa tu wewe ulichangia watu, unataka marejesho. Hey, watu mimi niliochangia. Hey, ni watu ndio maana tunaona saa hizi ndoa nyingi hazikai.
Hazikai kweli kabisa.
Tunasema ndoa saa hizi watu sasa hivi hawakai.
Mm.
Hawa watoto wametunzwa, walilelewa, wana misingi gani mpaka kwenda kwenye ndoa?
Mm.
Mm. Kweli kabisa.
Kwa sababu hiyo ndoa tu sio suti na shela.
Mm.
Kuna maisha.
Mhm.
Eh, baada ya hapo.
Umeona? Kuna maisha, maisha yale yanamhusu mke na mume, sio mtu na boyfriend wake.
Mm.
Mm.
Sasa akili zao zikoje? Sasa akili zao inategemea kijana kalelewaje kwao na binti
Mm.
Na binti kalelewa kwao.
kalelewaje kwao.
Mhm.
Unaelewa? Narudi pale pale kwenye nafasi yako mzazi.
Mm.
Umeona? Na kuna msemo huu zamani wanasemaje, eti ukitaka kuoa watu wanaoa kwanza mama. Unaelewa statement? Yaani kuoa mama kwanza wanaangalia tabia ya mama. Yaani ukijua tabia ya mama, mwenendo wa mama, ni rahisi sana kujua binti.
Ah, eh. Ni tabia ya mtoto. Jua tabia. Kweli kabisa.
Mm. Kweli.
Si umenielewa?
Ni kweli. Eh.
Kwamba yule mama, yaani umenielewa?
Mm.
Yaani maana yake point kwamba wanaangalia kwanza mama. Je, wewe wakikuta mama ukoje?
Mm.
Sika tunaelewa.
Tumekuelewa na muda ndio unaenda.
Na ndio muda unaona.
Yaani ukishamaliza kuchangia uwatoe na ushauri kabisa kwa wamama.
Okay. Kwa maana ndio nitakuwa namalizia. Mimi kwa kumalizia, mambo ni mengi. Hii mada ni pana sana, huwezi kuimaliza kwa mara moja na ina vipengele vingi sana.
Sana. Mwezi.
Kitu kikubwa cha kwanza, wazazi lazima tuhusike. Yaani mama, ni kweli tunaongelea nafasi ya mwanamke, lakini mama na baba pia tuhusike katika malezi ya watoto. Hasa mama ana mchango mkubwa mno. Na ndio maana kuna jambo likija kwenye familia, mama akiligomea, ndugu yangu limegomewa. Si ndio jamani? Ndio maana saa nyingine baba muulizeni mama yenu.
Kweli.
Mama akikubali, wa baba hawana shida sisi. Yaani lakini kwa sababu gani? Pia Mungu ametupa nafasi ya kuona zaidi. Kwa hiyo mama, cha kwanza katika yote, inawezekana unatunza watoto wako vizuri. Msingi mkubwa wa familia ni maisha ya ibada.
Kabisa.
Pamoja na kuwafundisha na mambo mengine na vitu vingine, wafundishe watoto wako kumjua Mungu. Kwa sababu Mungu atakuwa naye popote ambako atakuwepo.
Wawe na hofu ya Mungu. Kila kitu. Kila kitu.
Popote ambako baba hatakuwepo, mama hatakuwepo, si shangazi, mjomba, mtoto atakuwa na Mungu. Amhofu Mungu. Kwa kuna vitu hatafanya kwa sababu anajua Mungu hapendi hichi kitu.
Sawa kabisa. Asante dada Grace, hii mada ni ndefu. Muda tu umeshatutupa mkono. Kwa kweli hii mada ni nzuri. Yaani inabidi siku nyingine tena tuiendelee kwa sababu ina vitu vingi sana kwa upana. Karibu dada Dorothea, unawashauri nini watazamaji? Maana muda umetutupa mkono kutokana na mada hii wa mama.
Asante. Mimi ushauri wangu nataka kumshauri huyu baba ambaye unataka kuondoka hapo, mwachie majukumu huyu mama. Tumeshakuona tayari. Usiondoke. Umwache mama na majukumu ukamtwisha mzigo usio na sababu.
Kweli.
Na mama naye yuko tayari kusema ukiniachia majukumu na mimi sikubali naondoka. Nasema mama wewe usiondoke. Vumilia kwa sababu wewe ni nanga, wewe ni meli unabeba kila kitu. Vumilia. Na zaidi ya yote msameheane. Alafu kitu kingine na heshima nayo iwepo, manake heshima sasa hivi hakuna tena.
Asante sana dada Dorothea. Dada Rose, kwa haraka unawashauri nini watazamaji?
Yaani mimi ni washauri wanawake ambao tuko kwenye familia. Mwanamke ni kujitambua na kujua kuisimamia familia na jamii inayokuzunguka. Mwanamke ndo mbadilishaji wa mazingira yote. Mwanamke ajitambue, asimame kwenye zamu yake na nafasi yake ambayo Mungu alimwamini kwayo.
Asante sana dada Rose. Dada Eliza.
Mimi napenda kumshauri mwanamke mwenzangu ya kwamba jiamini, ya kwamba ipo nafasi ya pili ya wewe kurekebisha. Usije ukaona kwamba umekosea sana uko nje ya mstari. Hapana, uko sehemu sahihi mpaka sasa, umejitahidi sana, tunakupongeza, lakini haya yote tuliyoongea, jitahidi uyaboreshe, jiamini ya kwamba unaweza. Mwanamke unaweza.
Asante sana, asanteni sana. Kwa kweli sisi wanawake tunaweza. Wewe mwanamke unayeniangalia unaweza. Rudi kwenye mstari, anza upya. Hata hapo ulipo ukiona kama umekosea, hujakosea, anza upya. Basi ndo mwisho wa kipindi chetu. Usikose kuendelea kuangalia vipindi vingine. Ni sisi akina mama tunakuaga. Kwa heri.
Kwa heri.